Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tunashukuru sana chuo chetu cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kwa kutukaribisha. Lazima nitoe shukrani kwa niaba ya wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, lakini kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu sisi tupo hapa, lakini pia tuko kwa ajili ya serikali na tumekuja kwa ajili ya kuweka sawa miongozo na mambo mbalimbali ambayo mimi kama nikiwa kiongozi tumetumwa ili na sisi maendeleo ya jamii yafanye kazi vizuri katika serikali yetu, lakini wizara kwa ujumla na jamii inayotuzunguka. Na imani yale ambayo tumeyapata tokea jana mpaka leo, kuna mengi ambayo tumetoka tokea history, hizo principles, mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na maendeleo ya jamii, lakini masuala ya community engagement na participation, ushiriki kwa jamii, na tumebadilishana mawazo, lakini pia tumeona kwamba kuna vitu ambavyo kama sisi sasa hivi wakati wa mabadiliko ya sayansi na teknolojia, hasa masuala ya matumizi ya mitandao kwa community development officers na sisi tunaosimamia ni vitu vya msingi. Ni mambo mengi siwezi kuzungumza, lakini nafikiria kila mmoja wetu atayachukua yale ambayo tumeyapata hapa, tutatafakari, lakini sisi pia atatusaidia na kumsaidia mtaalamu elekezi wakati ambao anaandaa hii sera ya maendeleo ya jamii Zanzibar, na kwa muono wa wizara yetu nini ambacho na sisi tunataka kiwemo katika sera ile, lakini pia ile participation ya jamii tunahakikishia kwamba itafanyika. Bila ya jamii kushiriki katika sera hii, tutakuwa tumeona hakuna litakaloweza kufanyika, hasa wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo yote hayo tumechukua, tutafakari, tutafanyia kazi. Lakini pia naomba nizungumze kwamba mnafanya kazi nzuri kwa kweli. Kwa mtu ambaye anasikia chuo cha Tengeru mmesifiwa sana hapa, na watu wanapokwenda ajira, kama hujatoka Tengeru au masuala yote ya field, lakini kumbe unatakiwa uje mwenyewe huku ndani uone kitu gani ambacho tunakifanya. Kwa lazima tuwapongeze kwa hilo. Makamu pale kazungumza, dada yetu Janet kazungumza, mwezeshaji wetu kuhusu alipotupitisha sera, lakini amejaribu kutuelekeza kama wizara na kutusaidia mawazo nini ambacho tunatakiwa tufanye. Kwanza sisi kama wizara tumepokea, tutakaa kitako na sisi tutafanyia kazi. Tuna na uongozi wa wizara ambao Mheshimiwa Waziri naye alikuwa angependelea Mheshimiwa Waziri wetu Riziki Pembe Juma aungane na sisi, lakini kutokana na majukumu mengine kashindwa. Basi angekuja japo siku moja akaona, lakini amenipa salamu zenu na amesema atakuja kuja kutembelea chuo kwa sababu tayari tushaingia katika maendeleo ya jamii kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo masuala mazima ambayo yameelezewa kwamba tuweze kuwatambua kwa Zanzibar, hilo litafanyika na tutaanza katika taasisi zetu mbalimbali ili kuweza kujua wako wapi, wanafanya nini, na sisi tuwe tuna taarifa kamili ili tuweze kuwatumia, wakiwemo wanafunzi wetu kama pale ambapo tumezungumza hapo awali. Lakini pia tutaendeleza mashirikiano. Tunajua tuna MOU, kwa hiyo tayari ile MOU iko katika hatua za mwisho na tutaisimamia kwa kweli tuweze kufinalize na kuweza kwenda mbele, kwa sababu MOU ndio inatufanya sisi tuonekane hasa yale mashirikiano yetu yako katika muonekano gani au mwelekeo gani. Lakini masuala ya community engagement plan, national plan na mkakati wake, mkurugenzi wangu mipango yupo shirikiana na mkurugenzi wa jinsia, nafikiria hiyo litakuwa katika mipango yao ili kuona na hilo na sisi tunakuwa nalo. Sisi kila ambacho tunaona ni muhimu katika kuendeleza maendeleo ya jamii Zanzibar, tunataka maendeleo ya jamii katika division yetu, basi tuonekane tunafanya nini. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha msingi, lakini pia ni vyema tumeona kwamba tutatengeneza short plan, short term plan ya maendeleo ya jamii kwa upande wa Zanzibar. Nini tunatakiwa tufanye kwa muda mfupi, kama nilivyosema hapo awali kwamba sera tunatengeneza sera, lakini mbali ya sera tutakuwa na implementation plan ya ile sera. Kwa hiyo implementation plan, wakati mtaalamu elekezi anaendelea na masuala ya sera, basi kama wizara sasa hivi nguvu zetu tutaweka kwa upande wa divisheni ya maendeleo ya jamii kuona kuna mpango kabisa kwa muda mfupi ili tuweze kuidentify, lakini tuwe tuna vikao kikubwa tu, tutafanya kikao na wale wote ambao wanajishughulisha na masuala ya maendeleo ya jamii, tuweze kubadilishana nao mawazo, tuweze kujua kwa Zanzibar wanafanya kazi gani, kwa sababu Kama majanga, kama changamoto katika jamii zipo, lakini kwa kiasi gani tunaweza kuingia katika jamii na tunasaidiana. Lakini pia tutashirikiana na nyinyi na tutashirikiana na taasisi zetu hizi za wanafunzi, tutashirikiana pamoja. Tumeona hapa kuna ZASAT ambao kwa kweli mmeweza kusaidia Wazanzibari wakaweza kuja kwenye chuo. Hata na sisi katika mipango yetu, nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wangu mipango kwamba inabidi nikirudi mkurugenzi wangu utumishi kwa mwaka mpya wa fedha ahakikishe kwamba katika plani yake ya mafunzo basi kuna wanafunzi ambao wamo ndani ya wizara na wao wanakuja kujiunga na huu kutumia hizi media programs ili kuweza kuadvocate. Kitu kikubwa awareness, watu waelewe maendeleo ya jamii ni kitu gani, kwa sababu hapa tulivyofundishwa maendeleo ya jamii kila sekta, iwenda kwenye maji, nishati, afya. Sasa kama hatuna maendeleo ya jamii, afisa maendeleo ya jamii akasaidia, hakuna sustainability pia. Miradi itakuwepo, lakini hicho ni kitu cha msingi kabisa. Kwa hiyo na sasa hivi mmeona, namshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, maendeleo yanakwenda kihivi, sekta mbalimbali zinajengwa, afya, elimu, masoko, michezo, mabarabara. Yani sasa hivi tunaenda kwa kasi Zanzibar. Why not tusitumie maafisa maendeleo ya jamii? Ndio maana ikawepo wizara yetu ili kuisaidia serikali na nyinyi muweze kutumika. Lakini nasisitiza kwamba bado kujitolea kumo ili mfanye kazi na sisi, na Mwenyezi Mungu ataleta neema yake katika kujitolea kwenu. Mwisho naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote nyote, walimu wetu, wataalamu wetu, lakini wanafunzi wetu wote ambao wametupokea katika eneo hili. Kwa kweli kama nao angekuwa hatukubali, basi hata ukimwambia nielekeze library ilipo angeona ah, hawa ni wanafunzi, lakini kwa kweli nao wameonyesha mashirikiano makubwa. Mimi siku zote husema kwamba baba maendeleo, bibi maendeleo, na sisi mama huruma tunaitwa maafisa ustawi, ni kitu kimoja, tunazungumza lugha moja, kwa sababu ukishakuingia katika jamii na imani kubwa, hata ile roho yako inabadilika, kwa sababu kila ukikaa unawaza jinsi gani ya kuweza kuwaendeleza wengine. Kwa hiyo machache, naomba nichukue nafasi hii nihairishe huu mkutano, kwa sababu bado mtakuja Zanzibar. Tayari nishazungumza na wafadhili wetu na washaanza kuchukua lile ambalo wamelichukua ili wakaone mchakato gani. Profesa pale alivyosema kweli chuo kinakuwa kina mambo mengi, lakini sisi tunapata wafadhili mara kwa mara. Hii sera ndio itakayotuongoza sisi kuweza kufungua miradi. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia nichukue nafasi hii kwamba mtakuja Zanzibar, wenzetu tushakaa nao, wanaenda kuangalia wapi wataweza kutusaidia, kwa sababu ningependa elimu hii sio sisi tu tulokuja hapa, tunahitaji na kule wenzetu waweze kuipata hii elimu ya maendeleo ya jamii. Lakini mwisho naomba mtupelekee salamu zetu kwa mkuu wa chuo, na tunaomba tuwe tuna miradi ya pamoja, tuandike concept note. Tuandike concept note tuweze kuziuza kwa pamoja, tuwe tunafanya kazi sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, pia kuanza kuona kwamba tunapeleka wapi masuala ya maendeleo ya jamii hapa Tanzania, lakini mtafika Zanzibar. Mimi naonea choyo sana pacha wangu KM Dr. Seif namuonea choyo, maana vitu vyote vipo huku, kama vile mlivyosema kwamba ikitokea majanga mnakwenda mnachukuliwa nyinyi ndio mnaenda kufanya kazi. Sema oh my God, kwangu bado human resource nahitaji, nitaipata wapi eh? Kwa hiyo hiyo ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo it means sasa voluntarism ni wachukue tu waje kufanya kazi na hiyo nafikiria iwe katika program zetu ili shughuli za maendeleo ya jamii ziendelee kwa Zanzibar. Otherwise tutakuja kushindwa hata utekelezaji wa sera tutakuja kushindwa kama hatuna human resource ya kutosha. Kwa hiyo nafikiria kwa hayo machache, naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana, nawatakia kazi njema na mtupe salamu kwa mkuu wa chuo na wote, bado kazi iendelee. Hapa ndo tumefungua tu milango, lakini tutaendelea kushirikiana. Asanteni sana na wanafunzi wote, asanteni sana pia kwa kunisikiliza.